Thejinnaz Platform. Karibuni kwenye Business Battle. Battle.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!
Kwamba nitafanya kazi miaka 30, 40.
Mm.
Hauna huo umri wa kusema eti nitafanya kazi miaka 40 mfululizo au miaka 50. Kwa hiyo utafanya ni miaka mingi, ni 10, ni 5, ngapi, 7, 8, 20, unakuwa umechoka. Kwa hiyo wakisema watu wadili na wewe mpaka kizazi kinachokuja, yaani unakuja kupumua, labda watu wameshaondoka na wewe ushaishiwa nguvu mzee.
Sema inaonekana hiyo tabia ya watangazaji kuwadondosha au watu wa media kuwadondosha watu inaonekana ni tabia zao, mpaka mtu anaamua kuongea kwamba ninakupa mwezi mmoja au miwili, ukiendelea hivi utakuwa haupo kwenye industry.
Tabia zao. Mwezi mmoja, miezi miwili.
Kwa hiyo
Yaani hizo ni tabia zao behind the scenes, sio ndio kuja kuziona sasa hivi, lakini tabia zao hizo.
na tulikuwaga tunasikia tu zamani watu wanatengeneza watu kwa ajili ya watu wengine washuke.
Ashuke.
Lakini kiuhalisia huyu kijana ni mdogo, ni mdogo wa muda, ni mdogo wa umri, lakini ana nguvu moja ya ajabu sana. Yaani watu wanatakiwa waangalie kwamba sio mchezo.
Kweli.
Unajua unapomsema mtu wanakuja watu zaidi ya 15 au 20, wana hasira kama vile sijui kitu gani.
Ona wanashavua.
Yaani sijawahi kuona kitu kama hicho. Unajua sasa hivi mtandaoni watu wanaandamana kama siafu.
Watu wanaandamana hapo hapo, watu wachoki mzee. Yaani wakaanza wanapeana shift mzee.
Asubuhi, mchana, jioni. Yaani usimguse mtoto wa mwisho wa taifa. Yaani huyu dogo ni mtoto wa mwisho wa taifa. Na
Usemesha sema nani ni mziwanda wa taifa, yaani usimguse, wanasema usimguse mziwanda wa taifa, acha afanye kazi, sisi tunamsupport. Masuala ya kumshusha sijui vitu gani, umshushe wewe, wewe ni nani mpaka kumshushe? Sisi ndio nguvu ya umma, wewe ndio inabidi tukushushe.
ya
So mzee, watu wanaandamana huko.
umeona wamejaribu kumleta nani huyu dogo huyu mwingine ni Sergeant.
Sergeant.
Kuna kile kipindi, lakini naona kama haijaenda hivyo. Yani watu wako na huyu dogo, watu wako na pattern.
Watu wako, watu madogo wako, yaani wako dogo, wako na mziwanda. Unajua mziwanda wako naye tu kipindi kile wamefarakana huyu dogo. Toka kipindi kile unajua watu wako naye.
Ya. Yani sema ni hatari. Yani ana nyota kali sana. Yani mimi ndio maana nasema kwamba huenda anaweza akaja kuwa Diamond mwingine. Yani kwenye muziki wa Singeli tunaweza kwa sababu kiuhalisia mpaka sasa hivi ile media wamepata, huyu dogo amepata.
Inawezekana kabisa.
Hatujui ile sasa kwa nani effect za ndani, ila kwa nje yani najua kabisa, yani unavyoongelewa hivi watu wanaenda kutafuta ngoma zake, watu wanaenda kutafuta nini,
Watu wapya wanakujua na nini fanya.
watu wapya wanakujua. Kwa hiyo kinaweza kikawa kilikuwa labda hajakiplani kufanya hivyo, lakini kimepeleka media na kimempeleka yeye.
Weka na yeye
Na pia ni ukombozi kwa mapresenter wengine ambao labda wana tabia za kuwaforce watu labda wazungumze kitu fulani au kufanya nini.
kabisa.
Kwa hiyo dogo anaweza akawa amebeba bendera ya ukombozi kwa watu wengi sana.
Yeye sema presenter hawa. Ndio maana kuna kitu nikakaa nikaangaliaga nikaona sawa presenter wanafanya na nini, na wengine wanajipa majina na wengine wanapewa majina bana, presenter fulani mkali na nini. Lakini mzee kwenye masuala ya mahojiano, yaani masuala ya interview, yaani unasema huyu anafanya. Aisee, ile mimi hadi ana dunia yake mzee. Ukitaka kugundua hilo, hebu kaangalia interview zote ambazo zina utata utata, zina emotion nyingi na vitu gani, kaangalia anavyozifanyaga.
Lakini mimi huyo Millard, lakini pia mimi namkubali sana nani Skywalker.
Utasema inabidi watu wajifunze pale.
Unajua mimi
Na Sky hao wakongwe.
Sky mimi nimeanza kumfuatilia kitambo, na wewe unajua kumhoji mtu kama TID au sio? Kumhoji mtu kama Q Chief
Mmoja Chidi TID.
ni kazi ngumu sana, lakini yule jamaa anawatuliza wale wazee na interview inakuwa kali, sio mchezo mdogo.
Wale wanatulia.
Kwa hiyo yani watu wanatakiwa kiukweli wajifunze namna ya kusoma kwanza mudi za watu.
Yaani
Unajua watu wanaamka hawako vizuri. Yani Na mtu ambaye hayuko vizuri unaweza ukamwangalia tu usoni kwenye macho, kama ni mtu ambaye umezoea hiyo kazi, ukaweza kutambua kwamba huyu leo hayuko vizuri.
Kamwangalia.
Kwa mfano kama mimi nikiongeaga na wateja wengi ambao tunawapata sisi ni ambao hatujawahi kuonana nao hivi, sawa?
Kweli.
Ni wateja ambao wanapiga simu au wanatuma message. So mimi nikiona baadhi ya message, ile mood ya message au mtu anavyopiga simu, najua kabisa huyu mtu tunamhudumia au huyu mtu amekuja kujua bei, aendelee kutufuatilia na vitu vingine.
Sasa kweli.
Kwa hiyo ni ukikaa sehemu kwa muda mrefu na ukawa una ile kazi unaipenda na imekuingia ndani, ni rahisi sana kumjua mtu yupo kwenye mood gani.
Yaani ni simple sana. Sasa si ndio kama hivyo vitu kama hivyo ethics, mtu anatoka kwenye hiyo ethics za journalism na vitu vingine principle, na hiyo kutokujifunza.
Sasa
Unakuta kweli watu wanafuatia watu hao wanafanya vizuri na nini, lakini sasa kuna wengine ndio yale anakuwa anasema dua au tunaongeaga kila siku. Kwa mtu anataka mtangazaji, anataka ukimbizane huo wakati na ukimbizane wewe mtangazaji, unataka ukimbizane na fashion show na masuala ya fashion, unataka muda huo ukimbizane na industry, na wewe tena uwe labda artist uwe nani, hatujakataa, lakini I say kuna baadhi ya vitu simamia vizuri, kuna hivyo vitu kama hizo rules na kila kitu unapoteza.
Ya kweli.
Kwa maana ukuta mtu anakwambia mtu fulani wewe ni yoyo nyingi na nini, hakuna presenter hapo. Kwa sababu unakuta mtu amejibrand anataka naye aonekane kama Diamond, swaga na vitu gani na nini na nini.
Ya
Wewe ni msanii mtangazaji.
Mavitu kibao
Na vitu kibao, na unataka kukimbizana ma fashion show, mabuga, sio mavitu gani unakuwa mambo nyingi tu kwamba eti ndio dunia sasa hivi inavyoenda, sio inavyoenda, wewe unajidanganya.
ya, yani ni wanajilisha sana upepo.
Wewe hiyo upepo wafikiri ndio vitu vinaenda vile, kumbe hakuna. Kuna jinsi personality inataka mtu namna hii, personality yake ni hii hapa. Hata kama ukijiweka sio sana ile mambo yanapitiliza, inakuwa sio.
Yani mpaka wanapotea kwenye lengo. Yani mtu anakuwa na vitu vingi mpaka anasahau lile lengo la kwanza ambalo alianza nalo kazi. Kwa hiyo inakuwa ni hatari.
Sasa we
Kwa hiyo jamaa mwenye kikofia nadhani watu watakuwa wamemjalia sana hata kuna inbox yake huko ndani.
mimi nitatafuta akaunti yake nione. Unajua mashambulizi ni mengi, atakuwa akipost picha na anafunga comment, anaweka logo.
Lazima kwa sababu daise upepo wa huyu kijana.
Mimi mwenyewe unajua mimi mwenyewe iliniuma. Unajua mtu anafanyia hashment, alafu naiona ukiachana na mambo yako labda uliyopitiaga au unayopitia magumu na vitu gani na nini hasa za kawaida, ni yeye mtu anafanyia hashment. Alafu mbaya zaidi ukiangalia kijana ambao yaani kama mtoto wetu tu, yaani unaona kama ni ji, unaona ni ji huyo hapo anafanyia hicho kitu.
Yani ni
Yaani sio inagusa mpaka
ya, na ndio maana watu wengi ambao kuna watu wameiongelea hii issue kwa bila kuangalia upande nani, yani hawajaegemea kwa dogo, hawajaegemea huku, kwa sababu ukimwangalia yule wangeweza wakiwa labda wanapiga labda miziki au wakiwa wanapiga matangazo, wakakaa naye pembeni wakamwelekeza, sasa dogo, labda hatufanyagi hivyo, 1 2 3, kwa sababu wao ni wakongwe kina Perfect wako kwenye nani muda mrefu sana.
kati kwa kati. Muda mrefu.
Sasa unajua hata watu wengi unajua ushauri ambao unakuja mbele za watu, watu wengi huwa hawaupokei. Watu wengi yani kistaarabu unapaswa kumshauri mtu ukiwa umekaa naye chemba.
Nani kweli?
Unajua ile bana, mdogo wangu we, yani hapa kuna sehemu 1 2 3, lakini hatuendagi hivyo.
Sio kuna comment nyingi mambo ya watu.
So next time unajiweka sawa, 1 2 3 fresh, ila sio kwenye nani kabisa.
Hivyo.
Yani Watanzania wote ambao wanafuatilia hicho kipindi waweze kusikia, sio jambo zuri.
Wanasikia?
Inaweza ikawa ni kwa sababu ukifanya vile
Hata kama inawezekana labda umeshauri kitu ambacho kiko sahihi, lakini kwa mtu akifikiria mara mbili mara tatu, pia mtu anakuja na simu zake.
ya, kwa sababu ushauri unaweza ukawa ulikuwa ni mzuri, lakini haukuwa muda sahihi au haukuwa sehemu sahihi ya kumshauri pale.
Mchuano unakuwa mkali. Sio sehemu sahihi.
Ya kweli kweli kabisa.
Shida ndio inakuja hapo. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku Mziwanda ndio hivyo.
Mziwanda usimseme mjomba wangu. Yaani ukitaka mvua ije, mvua ya mawe, watu wana hasira, wadada na wakaka wanakuja makundi kwa makundi.
Watu wana hasira, akina nani, akina Esma, wa comedian wa wapi wa nini, mzee, watu wana hasira, watakushambulia kama mvua. Wanajua hey, na unataka kutushushia watu mtu wetu kwenye industry, umekuwa nani? Yaani mapambano yote haya Kila kitu hapo zote hizo ni hapo kirahisi tu, unakuja tu kurahisisha maisha.
Yaani unavaa umungu kwamba natoa wiki mwezi mmoja au miezi miwili, we ni nani? Ukipotea wewe
Ukipotea wewe, yaani unaanza kunitabiria tena mimi. Wewe ukipotea wewe inakuwaje?
Yani sio mchezo, lakini mimi nachoamini kwamba pale kila mmoja yani unajua unapokosea kwa watu ambao ni mashotempa au ni watu wa kunanii, mara nyingi huwa kile kitendo kinatokea ndani ya sekunde kadhaa, sawa? Baadaye ile akili inarudi kuna njia yake sasa ya kawaida kwamba okay, nilikuwa kazini, nilikuwa na hivi, nimekosea hapa. Kwa hata yule dogo kama kuna sehemu amekosea tayari alishaelewa. Hata hawa washikaji kama kuna sehemu amekosea pale pale tayari walishaelewa.
Elewa ya.
Ndio maana jana kipindi wanaanza kipindi walijifanya kama wanasali kwamba, na wakasema kwamba hata wao ni binadamu.
Ashaelewa.
Unajua ile ni kuonesha kwamba yale mapungufu ambayo yameonekana ni wazi kwamba wameshayakubali na watayafanyia kazi, kwa sababu wakisema waendelee kung'ang'ania kwa sababu wao ni wakubwa na wametangulia,
Ni kweli. Nakubali. Itakuumiza.
itawaumiza na sio sahihi.
Alafu na mimi nataka, kuna mada moja nilitaka nije nayo hapo kwenye group hapo, kwa sababu sijajua sasa labda ni mazoea au sijajua labda ni kutokana labda na labda na muda unavyokwenda, labda unakuta kitu fulani, labda kauli ya iliyotumikaga mwaka 90 au mwaka 2000 labda na sasa hivi inaweza kawa tofauti kulingana labda na mazingira moja mbili tatu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu anaweza akatoa maoni yake anayojisikia. Hili swala mtu anasema media ni kubwa kuliko msanii. Sasa nikawa najiuliza hapo, nilikuwa nimepanda nani, nimepanda gari hapa, nakuja mbele najiuliza media ni kubwa kuliko msanii.
Mm. Inakuwaje hii?
Why? Maana lazima kusema media ni kubwa kuliko msanii, inategemea na msanii mzee. Kwa msanii ukiweka level, ukiweka namba na kila kitu, unaona bwana anashinda media. Hapo nasema media ni kubwa kuliko msanii.
Ya kweli kwa dunia sasa hivi,
Hiyo ni mada nyingine ambayo nataka nilete huko, lakini sizungumzii hii media hii hapa. Mimi nazungumzia tu vitu vya kawaida, kauli za kawaida.
yani kwa ujumla, yani kuna media, kuna wasanii ambao ukimwangalia yeye mwenyewe ni media. Yani
Ni media. Kwa sababu nikajiuliza kitu kimoja, media ni nini?
mm, mm,
Media ni taasisi. Taasisi na administration, sawa, ina chiana, ina vitu gani, ina nani PR, ina nani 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 nani, program manager kitu gani?
mm.
Msanii si msanii yeye. Sana administration ana uongozi yeye. Sana anawasibu na vitu gani na nini? Je, namba zake zikiwa kubwa, labda income, fan base na vitu gani na nini? Sasa hapo hiyo media unayosema unasema ni kubwa kuliko msanii kweli?
Unajua msanii mwenyewe ni kampuni, yani
Au ndio elimu ya kitabuni?
sasa unajua watu wengi wana, na dunia iko pabaya sana. Yani huwezi ukasema unamzuia mtu. Yani ni sawasawa kuuzuia mwanga usipite baadhi ya maeneo. Yani huwezi kuzuia mtu ambaye ameandikiwa kwenda. Yani huwezi. Yani kuna watu wanaaminigi kwamba
Utamchelewesha tu.
utamchelewesha. Yani unaweza ukawa umepindisha afike labda leo, anaweza hata akafika labda Jumatatu au Jumanne, lakini pointi ya kufika iko pale pale. Watu watafika tu kwa namna yoyote, lakini kiuhalisia kwamba watu kuna vitu wanatakiwa waache, kwa sababu duniani tunategemeana. Yani hakuna mtu ambaye ni bora kuliko mwingine. Yani wa chini anamhitaji wa juu, wa juu anamhitaji wa chini ili aweze kwenda.
Wajua,
Unajua siku hizi hata media na zenyewe zinaangalia, na ndio maana watu wengi wanalalamika labda hatupati interview, hatupati nini. Unataka upate interview, umefanya nini?
Mfanya nini ya?
Wale wanaangalia sasa hivi, okay, labda Paten sasa hivi amezinguliwa huku, watu wengi watakuwa wanampigia simu aweze kwenda kuangalia namna labda wanalisahihishaje au wanamsikiaje. Lakini kama hauna kitu chochote cha kuzungumzika sasa hivi kwenye jamii, da bora ukubali kuwa disaster, upige mangoma yako huko chini kwa chini, ambayo unajua kabisa bana, mimi sifati ma trending, sifati manini, mimi
Hivyo. Sasa si ndio kina Nikimbishi na Darasa hao?
nimeamua ku
Kwamba ambao nije kwenye interview nije kuongelea nini? Sina project mpya, sina chochote, sina nini, nije kuongelea nini?
sana sana utaongea sasa umbea, ndio hivyo wataanza kuhoji familia ambavyo watu wengine hawataki watu wajue, lakini
Leo kuzungumzia watu.
yani utaanza unasikia nani fulani vipi alivyokuwa anatumia madawa, wewe ulionaje vile?
Wewe unaje kitu gani?
Sasa naionaje mimi ni nani? Japo kwa sababu ni unajua wanakwambia kwamba Ukiwa kune industry fulani, sidhani kama ukiulizwa swali la kule ni makosa sana. Labda wewe bana ni captain, mtu wa michezo, ushanielewa?
Kweli.
Kuulizwa swali ambalo linamuhusu mtu wa michezo sidhani kama ni vibaya, sema tu namna ambavyo sasa hivi dunia inavyoenda.
Sio vibaya. Namna labda inavyoulizwa na ni vitu gani, labda ndio inaweza ikaonekana mtu labda ni vibaya au mtu labda vitu kama hivyo, yani mazingira
Ehe. Sema na tekniki za kuuliza maswali, maana watu wamevurugwa sasa hivi. Yaani unaweza ukamuuliza mtu swali
watu wakuelewi.
ukawa umeliuliza tofauti na vile alivyokuwa anafikiria yeye, au likaenda vibaya likaleta madhara mengine. Unajua hii mwanangu, ndimi zetu hizi ni hatari sana. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Hatari. Ni masuala tu ya kurekebisha madogo madogo kama hivyo. Na issue nyingine tu ya mwisho ni nani tu masuala unakuta tusiwe tunawa interview watu afu tuna majibu yetu. Yaani unakuja majibu yako kichwani afu unakuja kuniuliza swali. Sasa maana yake nini? Kwa hiyo utanilazimisha nijibu unachokitaka wewe. Au isipo satisfy hilo jibu lako nao inakuwa ni tatizo.
Yeah.
Unaona labda ni kudisrespect au vitu vingine vyote vinaweza vikatokea.
Ya, ni kweli kabisa. Unajua labda mtu anakuwa kuna majibu yake ameshayapanga kichwani, so ana force.
Sasa wewe una interview ushakuja jibu lako, sasa mimi nitakujibu nini tena?
Sasa hizo ni mambo zetu sisi watu wa masoko, yani kwamba ukiambiwa uende ukauze kompyuta au laptop kwenye ofisi ambayo kuna kompyuta, uende ukaombe tenda, inabidi ufanye namna yoyote ile ambavyo wewe unaweza kuonesha kile wanachokitumia sio bora, ulichokuja nacho wewe ndio bora. Sijajua huko kuna mambo ya habari, ujue sisi tuko sana sana kune masoko na vitu vingine kama hivyo, so huku kwingine tunapasha kwa ajili ya kuangalia tu bidhaa zinaendaje, kupushi product za watu, kupushi vitu vyetu kupitia mastori manini na vitu kama hivyo.
Ndio bora. Hivyo.
Lakini ndio hivyo, tusimguse nani mziwanda wa taifa, aisee, watatumaliza.
Oh, sisi ngoja tuendelee kukaa. Mimi ngoja nitulie kwenye kivuli hapa. Alafu nitafute na hiyo account ya jamaa nijaribu kupitia pitia maoni.
Ndi
Maana vita bado ni mbichi.
hivi taishi leo wala kesho.
Hii inachukua mwezi mzima, hii mwezi mzima hii mpaka mwezi uishi tuingie uchaguzi ndio iishi.
Kuna wazee kibao wameivalia njuga kama kina Manara. Wazee kibao, wazee wanaona hapana, hapana, hapana.
Bugatti, Buga.
Buga yuko ndani ya vita ya dogo. Wako wengi. Wako wengi sana aisee. Yaani mimi mwenyewe sikutegemea. Ujue mimi niliamka asubuhi nikaiona, nikaona kama dogo kuna namna kama ile sura yake jinsi alivyokuwa, nikaona kama kisaikolojia kama huu dogo kuna kitu labda kinamjaza. Lakini baadaye ninavyozidi kuwaza na kumtafakari, kuna watu
Hauna kuna interview zake za zilizopitaga huko nyuma, wewe uangalie. Mbona ni vile vile tu.
unajua unaweza usijaji, ndio maana watu wanakuambia usijaji kitabu kwenye cover. Huenda yeye ni nature yake. Unajua kuna mtu ameumbwa hivyo, yani sio mjibuji wa maswali. Wewe utaongea sana, yeye atakwambia ndio.
Hivyo.
Kwa mfano mimi na brother wangu ni yuko Morogoro. Yaani unaweza ukakaa naye, yeye jibu atalo kujibu ni ndio, hapana, tunaenda, tumemaliza, imeisha, sawa, nitatekeleza, ndio nature.
Bana basi. Ndio nature yake.
Sasa tusipojua nature za watu tutahukumu sana watu tukitaka vile vitu ambavyo tunavitaka sisi.
Atahukumu. Ndio maana mimi mwenyewe nikatoa mfano. Mimi yeye hata nimekaa mazingira fulani. Yaani niko cool afu sinaga habari na mtu. Eti kwamba nimfuatilia mtu si mambo ya mtu kitu gani? Si habari za nini? Sina hizo habari. Jamaa mpole sana. Hanaga shida hivi na hivi. Akifanya hivi mambo yake na nini hivi hata si yaani sinaga shida hiyo. Kwa maana nikienda nikiangalia sehemu yoyote tu.
Mimi
Yaani ni hivyo tu, yaani nature tu, yaani mtu uko hivyo tu.
siku hizi na msemo fulani, yani mimi ni mtu ambaye huaga najiongea mimi na mimi.
Umeona?
Yani imefikia time kwamba na vitu vingi kichwani mpaka kuna muda najiongea tu mimi mwenyewe ndani, afu najitosha mimi mwenyewe kwa sababu
Unajichallenge mwenyewe hapo.
najichallenge mwenyewe na naona hiki, kwa sababu unatembea wewe ni taasisi, yani kichwa kina mambo kibao.
Yeah. Mambo mengi, yeah.
Yani kwa mtu akikuingia kizembezembe anaweza akakuchukulia vile alivyokuingia, kumbe sio hivyo.
Kumbe sio hivyo, yeah.
Akijua namna ya kuingia vizuri unamjibu vitu vyako vyote.
Ni namna tu ya approaching, ikiwa mbovu unajibiwa kulingana na unavyokuja mzee.
Vizuri. Watu wanakupokea unavyokuja, inabidi kupokelewa hivyo hivyo.
Yeah, se noma sana. Kwa hiyo neno moja kwa Mziwanda wa taifa unasemaje ndugu yangu kabla hujaenda kupata superlet?
Kama sijatoka offline. Neno moja kwa Mziwanda wa taifa, mimi naona aendelee tu kufocus na anachokifanya kwa kazi anayoifanya, kwa sababu ndio imemtambulisha labda mpaka kufika hapo. Kwa hiyo vitu vingine labda inawezekana ikawa ni challenge ya kufika sehemu fulani. Inawezekana hivyo vinavyofanyika labda ikawa ni challenge, aidha inawezekana negative au positive yote vile, lakini sio kwamba ilimtoe kwenye mood ya kufika ile sehemu ambayo anataka eti afike. Kwa hiyo yani all the best, aendelee tu kupambana mzee.
Asikate tamaa sio. Lakini
Sio cha msingi.
na kuna ile kauli ambayo watu wanasemaga kwamba usuperstar mzigo wa mwiba, ukiubeba unaumia. Unadhani kuna siku anaweza akaja akaumizwa na ustar? Kwa jicho lako la ndani kabisa ambavyo unaliona kulingana na umri.
Kwa sababu nachokiamini hata kama sio 100% lakini nachokiamini binadamu anabadilika kulingana na siku na masaa na ukuaji pia na mawazo, kwa sababu jinsi mtu anavyozidi kugrow kwenye kitu chochote kile, target pia zinawezekana zikawa zinatofautiana au njia za kufikia hiyo target zikawa zinatofautiana. Kwa hiyo hapo tunaweza kusema sio 100% kwamba anaweza kweli kanani kastay hapo hapo, hapana, lakini asilimia kubwa kama anakifanya kiko sahihi na umma umempokea na yuko kwenye njia sahihi, vile vile hata kama uko kwenye njia sahihi asilimia zote, dogo inabidi asisahau tu kwenye swala la yale mapungufu na vitu gani, kwamba yani arealize kwamba yale yanayo au yapo kwa mtu yeyote tu yeye peke yake. Kwa hiyo na yale pia hata kama ni machache hakikisha anadili nayo, kwa sababu huwezi uka maintain tu labda swala la faida tu faida tu ukafikia kunaga loss.
I say ni kweli kabisa.
Kwa lazima ujue loss, kama ni loss ipo, yani angalia tu side, hata kama side moja ipo juu zaidi ya nyingine, ili umaintain vizuri.
Yaani kweli hapo mwanangu umejibu kisomi sana. Kwa hiyo Mziwanda wa taifa sisi tunamwombea kwa sababu anamtanguliza sana Mungu mbele. Yaani kuna kitu amekiongea B level ba fundi manyumba
Kabisa. Majumba na majumba.
baada ya kuona kwamba anasema kwamba kuhusiana na ishu ya Zuchu kukaa kwenye ngoma yake, ile statement yake inaanza na Mungu. Unajua Zuchu amekuja, ile ngoma tayari ipo.
Ipo.
Kwa hiyo dogo kuonesha kwamba Mungu kwanza na vitu vingine, kuna watu wanamchukulia kama hana shukurani na vitu vingine kama hivyo.
Mingine.
Of course ndio mvua za ustaa zinaanza na yeye kumrashia rashia.
Kweli.
Ustaa unakuja na vitu vingi sana, una mishale, una nini, una matakataka kibao yana nani, lakini mimi na imani ataenda.
Sana.
Ni mtoto wa kimaskini, yupo pale kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya familia yake, so ni kumwombea kwa sababu hizo nafasi zinatafutwa na wengi, ni kuendelea kumwombea ili aendelee kuwa strong, aitoe familia yake kune njia moja aipeleke sehemu nyingine, ndio jambo la msingi.
Ndio cha msingi mzee. Wewe basi uone mambo atakuwaje, tuendelee kumsupport, tuonyeshe support hiyo ile ambayo ipo useless.
Haina noma, msitumalize bana ambao tulienda naye kinyume. Haina noma ndugu yangu bwana.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe. Asante sana.